Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Didier Gomes amemweka kitimoto kiungo mkabaji wa timu hiyo Jonas Gerard Mkude kwa kumtaka badilike juu ya matukio yake ya utovu wa nidhamu kwa kumpa onyo kali pamoja na kumweka chini ya uangalizi wake. Jonas Mkude ambaye mwishoni mwa msimu uliopita aliingia katika mzozo na benchi la ufundi la timu hiyo pamoja na wachezaji wenzake kutokana na kufululiza kwa matukio yake ya utovu wa nidhamu kiasi cha uongozi wa timu hiyo kumsimamisha kwa muda hadi kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club chini ya kamanda mstaafu wa Dar es Salaam Suleimani Kova. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zinaeleza kuwa Gomes ameamua kumweka chini kiungo huyo na kumpa masharti yake ikiwa atahitaji kuendelea kucheza Simba Sports Club. Mnyetishaji wetu huyo kutoka Msimbazi alienda mbali zaidi kwa kusema kuwa Gomes alitoa masharti hayo kwa kuwa hataki kuwagawa wachezaji wake kupitia matatizo ya utovu wa nidhamu, kwani mipango yake ni kuwashughulikia kwenye level moja tu. Ni kweli Mwalimu Gomes alikaa kikao na Mkude. Hii ni kutokana na masuala yake ya utovu wa nidhamu. Amempa masharti kwa kuwa mwalimu hataki kuona anaigawa timu upande wa wachezaji ambao mwenyewe anataka wawe kwenye daraja moja ili waweze kupambania timu. Mwalimu Gomes amemwambia hataki kusikia jambo lolote la utovu wa nidhamu kutoka kwake kama alivyofanya msimu uliopita. Amemwambia anataka kumuona wa kwanza katika kila jambo ambalo timu hiyo itakuwa inafanya kwa wakati huo, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya Simba Sports Club. Basi tutegemee kumuona Jonas Gerard Mkude ambaye amebadilika, ambaye tulimuona hivi karibuni akiwa amejiunga na timu kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.